Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana na kwenda kuzungumza na msanii anaitwa Madini. Ana ngoma yake inaitwa Tunapendana, akamshirikisha Anjella. Anjella yule unamfahamu, zamani alikuwa msanii wa Konde Gang. Taongea mengi kumfahamu vizuri Madini ni safari yake mpaka amefikia hapo. Bila shaka apitia viunzi vingi, lakini ndio hivyo, mapambano yanaendelea. Inakuwaje mzee?
Poa bro, ni aje?
Fresh kabisa.
Alhamdulillah.
Hongera bwana kwa kwanza wewe umekuwa ni msanii mwenye bahati zake kuweza kumleta Anjella baada ya kuwa amekaa kwa muda mrefu sana alipoondoka Konde Gang. Hebu niambie kwanza, imekuwaje ama ilikuwa ni kitu rahisi kumpata Anjella?
Asante sana. Hapana, Anjella ilikuwa sio rahisi kumpata. Naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia Anjella kwanza hatujaanza kufahamiana yani tumeanza kufahamiana Anjella before kwa Anjella. Yani Anjella ni mshikaji wangu, yani kabla ni tunakutana kwenye mageti tunapambana, kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana kwa sababu mara ya kwanza tulimtafuta kipindi huko Konde Gang, kukawa kuna ugumu kidogo, akasema ana show na nini, kwa hiyo ikashindikana kufanya naye kazi.
Ah, mwanao wa siku nyingi. Yeah.
Kwa walivyotoka, kwa sababu tulikuwa tushawaza kufanya naye kazi, tulifanya wimbo tukaona tumpendekeze kufanya naye, kwa hiyo ikawa rahisi. Tukamtafuta tukafanya naye.
Ah, kwa mmerekodi hii ngoma alipoondoka Konde Gang.
Ya, alipoondoka Konde Gang ndo tumemtafuta, ndo tukakaa naye chini tukafanya kazi.
Wakati mnamtafuta alipokuwa Konde Gang, achilia mbali sababu ya kwamba alikuwa na show na nini, kulikuwa kuna masharti mengine, kwa sababu nafahamu kwamba huwa sio rahisi hawa wasanii walio kwenye lebo hizi kubwa kumshirikisha, either labda atataka pesa nyingi au vipi. Kulikuwa kuna masharti mengine yapi?
Wakati tunamcheki hakukuwa na masharti yote, ila walichotuambia wao walisema Anjella kwa sasa hawezi kufanya collab, yuko busy.
Ah.
Hicho ndio walichotujibu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya. Kuna wimbo tulikuwa tumefanya kwa Liza, tukamshirikisha mwanadada mwingine, wimbo hatukutoa, upo tu ndani. Kwa hiyo wakati tumefanya huu Tunapendana, mimi nikampa wazo bosi wangu, nikamwambia bwana, kwa sababu tulikuwa tumewaza kufanya na Anjella ule wimbo, basi wimbo anaweza akafiti, tukafanya. Kwa hiyo tukamtafuta ndo tukafanya naye.
Okay. Okay, so way back umesema umefahamiana naye kitambo, mlikuwa mnafanya haso gani naye pamoja?
Anjella tulikuwa tunakutana kwenye kutafuta nafasi kwenye wasanii wakubwa kwenye mageti. Kipindi hicho bado yeye mwenyewe alikuwa hajatambulishwa Konde Gang. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi namkuta kwa Harmonize, na kipindi hicho alikuwa anatafuta nafasi. Ya, kwa hiyo tumefahamiana pale kwa namna moja ama nyingine, tumesaidiana hela hizi za nauli nauli na nini hivyo.
Nani alikuwa msaidia mwenzie?
Nilikuwa nikikwama sometimes ananisaidia yeye, akikwama yeye pia na yeye pia anamsaidia.
Okay. Aha.
Kwa hiyo tunapeana mawazo, tunapeana moyo, bwana pambana na nini hivyo
Okay. So wewe pia uligonga geti la Konde Gang kutafuta nafasi?
sana. So Konde Gang tu, sehemu nyingi sana.
Aha.
Yani nikizungumzia kupambania sehemu, kabla sijapata hapa nilipo, nimegonga kwenye mageti ya watu wengi sana.
Hebu nipe experience ngumu zaidi ya uliwahi kukutana na Harmonize mwenyewe ukamwambia bana, mimi ni Madini nataka tufanye kitu?
Niliwahi kukutana na Harmonize, lakini kukutana na Harmonize hatukukaa tukakaa kama tulivyokaa mimi na wewe tukazungumza.
Yeah.
Ni ile kwamba yuko kwenye gari, mimi niko chini. Bro bana, unajua zile nasimama chini namsimamisha, akinisikiliza bana, mimi naitwa Madini hivi na hivi, ni msanii wa Bongo Flava, nilikuwa natafuta nafasi kama unaweza ukanisupport.
Uh-huh.
Na kipindi kile ndo alikuwa anatoka WCB.
Yeah.
Umeona, sasa kulingana na mambo mengi akawa anasema mimi sijaanza kuchukua wasanii bado, labda nikupe namba hatari. Sasa kipindi hicho mwenyewe nilikuwa sina hata simu. Yaani simu yenyewe nilikuwa sina, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo zile yani ilikuwa nikiongea sina simu, anawasha gari naondoka. Kwa hiyo ikawa ni hivyo yani.
Okay. Kwingine wapi ambapo umetafuta nafasi?
Kwingine kwa Rayvanny.
Kwenye ilikuwaje?
Kwa Rayvanny kwa mara ya kwanza kwenye show ya msanii wake Mac Voice. Kuna jamaa mmoja anaitwa Ronax alikuwa anamtumia kwenye video zao. So yule jamaa akawa anaenda pale, akawa ananiambia basi nitakupeleka pale. Siku moja tumeenda pale, akawa amemwambia Msava yule director, akamwambia bwana mdogo wangu anafanya muziki. Msava akasema naweza nikasikia nyimbo zake. Msava akawa amesikiza nyimbo zangu na nini, akasema basi sasa tunamtambulisha Mac Voice, tunaomba aje kupiga back, yani Mlimani City. Kwa kwenye show ya Mac Voice mara ya kwanza nikaenda kum back up na nini, wakasema tukitoka pale nitakuwa nawatumia nyimbo na nini, wanaweza wakanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikawa nimeenda, tumefanya ile show ilivyoisha, mimi nikawa na rekodi na watumia ngoma, lakini bado sikubahatikiwa kupata nafasi kuingia pale. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo haya ndio ilikuwa maisha yako enzi hizo na
Yani ya, kama Konde Gang nimetuma nyimbo sana, yani nyingi sana.
eh?
Kwa yani pale kwa watu wa pale sidhani kama kuna mtu ambaye asinijua pale, kwa sababu nimeshakaa sana getini sana, yani sana ifikia tu sasa nishanizoea.
Ah, unakaa tu pale nje unasubiri atakayetoka.
Nakaa nje namsubiri Harmonize, hata sio nje tu, ilifikia tu mpaka kwenye show zake, labda anaenda Mwanza wapi, mimi nasafiri napambana kwenye machinga wangu napata chochote kitu nasafiri naenda kwenye show zake, yani yote kumtafuta.
Mm. Ah.
Umeona, lakini bado sikuweza kubahatikiwa kupata nafasi vile vile.
Eh bana eh. Kwa hiyo uko unapiga misha ya machinga, uko unauza nini?
Nimeuza vitu vingi, nilikuwa nauza nguo, baadaye nikawa nauza urembo, natembeza urembo.
Yeah. Mhm.
Baada ya hapo pia ikashindikana, nikaenda kwenye, nikahamia Chanika, nikawa nakimbiza tofali hizi za naniliu za ujenzi hizi za kufyatua fyatua hizi na nini.
Za ujenzi hizi. Mm.
Yeah, tafuta riziki za hapa na pale.
Okay. Yeah. So wewe umetokea wapi?
Mimi nimezaliwa Kigoma, Kigoma nimesomea Kigoma.
Eh.
Kwa hiyo nimekuja Dar es Salaam kwenye kutafuta riziki kama watu wengine.
Ulikuja lini?
Dar es Salaam nimekuja 2013 kwa mara ya kwanza kabisa.
Aha.
Naingia Dar es Salaam ilikuwa 2013.
Yeah.
Mimi mzee wangu anafanya kazi ya unini ya conductor ya muda mrefu kule Kigoma.
Aha. Kule kule Kigoma.
Kwa hiyo baadaye mambo ya shule, sababu mambo ya shule yalishindikana sasa kufanya kulingana na kipato na nini, muda mrefu kidogo.
Mm.
Mzee akaona kwani wewe unataka kufanya kitu gani? Mimi nilikuwa sitaki kumwambia mzee kama mimi naimba. Umeona, kwa sababu mzee alikuwa akimwambia masuala ya kuimba, hawezi kukuelewa.
Yeah.
Lakini japokuwa yeye mwenyewe alikuwa ni maarufu pale kwa kucheza nyimbo za Kikongomani. Yani ukimuulizia mzee wangu pale kijijini kwetu, mzee Abu Bakari, ya.
Album za kina Kanda Bongo Man nane zote anazo.
Lakini hata yani ngoma za nani alikuwa za Awilo alikuwa anapenda sana kuzimba.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwa hiyo yeye alikuwa hapendi sisi tunakwenda kwenda kwenye miziki na nini.
Mhm.
Lakini baadaye mimi nikamwambia bana mzee, mimi naomba niende Dar es Salaam nikapambane na maisha yangu mengine. Akaniambia unataka kufanya kitu gani kama shule imeshindikana na uwezo unaona kama ndo hivi imeshindikana, na mimi naona ndo conductor tena napambana.
Mm. Mhm.
Kama vipi basi tusimame wote mlangoni. Nikaona hii kusimama mlango, mzee kwa mlangoni tena kwenye gari na mimi tena humo humo. Nikamwambia hapana, mimi ngoja nikapambane na maisha yangu mengine. Japo nilikuja Dar es Salaam sikuja kwa sababu ya muziki. Yaani kwa mara ya kwanza nakuja Dar mimi sikuja kwa sababu eti nakuja kufanya muziki.
Mm.
Yaani nilikuja kwa sababu zingine kabisa. Umeona, kwa nikamcheki mshikaji wangu mmoja anaitwa Sele, alikuwa anakaa Kitunda. Nikamuelezea hali halisi na nini, akaniambia basi sawa, utafikia kwangu. Hapa mimi nina sehemu ya kuuza samaki, kwa hiyo utakuwa unaenda kuchukua samaki feri unakuja kuuza hapa.
Mhm.
Mimi nikaona sawa, haina shida. Mimi nikawa nimekuja Dar kwa mara ya kwanza. Nilipokuja akanikabidhi ile sehemu ya kuuza samaki, mimi nikawa nauza samaki, baadaye tukapishana.
Mm.
Tulivyopishana, maisha yakawa magumu kidogo tena. Ikabidi tena nirudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani tukakaa na mzee, mzee akaniambia kwani unafikiria kufanya kitu gani? Ikabidi sasa nimwambie. Baada kwa kuwa nimekuja huku nilikuwa nafuatilia swala la muziki, umeona, lakini nilikuwa naficha ficha.
Mhm.
Umeona? Nikamwambia bana mzee, mimi napenda kuimba. Mzee akaniambia mimi sasa sina hela ya kusogeza, lakini kama umeamua kufanya hivyo na shule ndio imeshashindikana, basi kama unaamua kinaweza kukutoa hicho kitu, tutasapotiana kwa namna moja, lakini cha kufanya wewe utasimama mlangoni kwenye gari, pesa utakayoipata utaenda tena kujipanga upya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikabidi na mimi sasa nisimame mlangoni kwenye gari kama miezi miwili mitatu hivi. Kuna kiasi nikawa nimekipata na yeye akawa ameniongezea pesa nyingine, nikawa nimerudi tena Dar.
Mm. Okay.
Nilivyorudi Dar 2015 nafikiri Harmonize ndo ametoa Iola kipindi hiko.
Mm.
Ametoa Iola, nikaona sasa bwana huyu Maximizer inabidi nimtafute. Umeona? Sasa nilivyorudi kwa mara nyingine sikufikia Kitunda. Nilifikia nafikiri kwa Yombo.
Mm.
Nikafikia Yombo. Sasa kuna mshikaji wangu pia alikuwa anafanya kazi Kariakoo, ndo kazi ya kuanzia umachinga nguo kaanzia hapo. Akawa ananipeleka kwenye umachinga. Sasa ujue ukiwa unaimba kipaji hakijifichi.
Mm.
Sometimes unajikuta unaimba mwenyewe, nikitoka kwenye kazi zangu kutembeza nguo na nini, narudi nafanya mazoezi. Sasa yule jamaa alikuwa anafahamiana na mshikaji wake, anasema anafahamiana na Maximizer. Akaniambia bana, kulingana na kusikia wewe, nataka nikupeleke kwa Max. Lakini sasa mimi kusikia Max nikaogopa, nikaona bado nikawa sijajiamini kweli na hichi ninachokifanya. Unajua nilikuwa nafanya lakini bado siamini. Lakini wao wakawa wananiambia mbona unaweza ukafanya. Umeona? Baadaye nikawa nimeandaa nyimbo yangu, akasema nipeleka kwa Max. Nikaandaa na kiasi changu kidogo cha hela, akawa amenipeleka kwa Max. Kwa mara ya kwanza nakutana na Maximizer 2010 kama 2017.
Mm.
2017 nakutana na Maximizer. Kiukweli akanipokea, akanisikiliza ninavyoimba, Akaniambia mdogo wangu unaimba lakini natakiwa ongeze mazoezi na nini. Mimi hapa nina wasanii wangu, alikuwa kama na wasanii wanne na wasanii wangu, kwa wewe utarekodi hapa, utaendelea kufanya mazoezi, huwezi jua linaweza likatokea nini. Kweli nikafanya ule wimbo wa kwanza unaitwa Asante 2017. Baadaye yule jamaa alikuwa anaishi Yombo tena pia, tuka mambo ni mengi, akawa amerudi nyumbani kwao, ikabidi sasa mimi nimuelezee Max, bwana mimi kuna 1 2 3. Max akasema sio mbaya, ushakuwa familia yangu, njoo ukae studio, utakuwa unakaa studio.
Kwa uko unaishi pale.
Kwa hiyo ikabidi sasa nihamie kwa Max Maiza, nikawa nalala studio. Umeona bana, nashukuru Mwenyezi Mungu pamenikuza, nimefanya mazoezi sana. Unajua Max alikuwa na wasanii wake wanne, yani wale sisi alikuwa anatukubali, alikuwa anatupenda, lakini kuna wasanii wake alikuwa anawaamini zaidi.
Mm.
Unajua hata akija msanii kwa mfano amekuja Beka au amekuja nani, anawaita wale wengine bana. Sasa mimi ile kitu dai ikawa inaniumiza sana. Mbona kama sisi sio wasanii yani, eh?
Yeah.
Mbona kama mimi anichagui? Ile kitu ilikuwa ilinifanya nifanye mazoezi sana, yani nikawa nafanya mazoezi kwa nguvu sana.
Uh-huh.
Umeona? Mwisho wa siku nikawa naendelea na shughuli zangu zile za umachinga, tunaendelea kukaa pale kwa Maxi na nini. Sasa pale tulipokuwa tunakaa kwa Maxi ilitokea nani kati ya baba mwenye nyumba na Maxi. Kwa hiyo sasa pale tena ikawa ni imeshakuwa nani, watu wapungue, anasema pale watu ni wengi.
Mm.
Sasa Max tena kutuambia sisi anatuonea aibu, tutaenda wapi? Umeona? Sasa ile ikawa siku moja akatuita akamwambia bana kuna 1 2 3. Sasa inabidi hapa mwe mnakuja usiku.
Mm.
Mnakuja usiku, asubuhi kila mmoja endeleza na shughuli zake. Mimi nikaona sasa hii mbona kama inanitesa. Kuna dada yangu mmoja alikuwa Vikindu. Nikamtafuta nikamwambia bana sister kuna 1 2 3. Akaniambia dada sasa mimi na rafiki yangu yuko Kinyerezi anaitwa Lilian, naomba nikupe namba yake anaweza kukusaidia hiyo swala.
Mm.
Pia na hela naye anaweza kukusupport. Mimi shida ilikuwa ni kupata mtu anaweza kusupport. Max yuko pale tuna rekodi, lakini sasa tuna rekodi nyimbo zipo ndani, hatutoi nyimbo, hatushuti.
Mm.
Umeona? Maana Max alisema mimi uwezo wangu ni kuwarekodia, sasa nyinyi mtajua namna gani ya kufanya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa nimekutana na yule dada, sisi dada Lili. Yule dada Lili akaniambia bana mimi nitakusupport lakini wewe utakuwa unakuja tu hapa nyumbani kwanza. Ile ikawa ni afadhali kwa sababu nikawa naenda nakula na nini, ananitoa mara 10,000 nikifanya kazi zake kidogo kidogo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ile ikawa inanisaidia pia, umeona. Baadaye ikabidi nipange chumba mwenyewe sasa. Panga chumba ndo nikaanza sasa kuuza urembo. Ile kazi ya umachinga kuuza nguo nikaacha. Nikatengeneza bango nikawa nauza urembo. Nimeuza urembo, nimeuza urembo. Huku naendelea kupambana na mziki pia.
Mm.
Yeah. Huku nawasiliana na mzee akiniambia namwambia mimi napambania, sijatoa wimbo hata mmoja hapo. Sasa kuna jamaa mmoja yuko pale kwa, alikuwa ni msaidizi anaitwa Ghost. Alikuwa msaidizi wa Maximizer producer.
Mhm.
Akapata nafasi kwa huyu brother SGizo ambaye niko naye sasa hivi.
Okay. Ndo uongozi wako sasa hivi.
Ndio uongozi wangu. Alipopata nafasi kule kuna studio yake akamwambia bana mimi na wasanii wangu na nini utakuja kuwa rekodi tutalipana. Kwa yule bro kulingana tulivyokuwa tumeishi na anajua maisha yangu, akawa ameniambia bana mimi kuna studio nimepata. Kwa hiyo wewe cha msingi utakuwa unafanya shughuli zako, unakuja huku studio sababu kwa hamna noma, mimi ndo kanikabidhi na mimi ndo kila kitu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa nafanya shughuli zangu kwenye umachinga, naenda nauza, nikirudi nyumbani pata maji yangu, naenda studio jioni kama saa 4 nafika kule nini. Sasa siku moja nikakuta kuna beat amefanya pale, nikamwambia bana hii beat mimi nimeipenda naweza nikafanya.
Mm.
Akaniambia wewe ni wa nyumbani mfanya. Kweli nika create muziki pale. Nilivyofanya kwa bahati nzuri siku hiyo bosi akaja. US Jizo. Alivyokuja akaja na msanii wake wa kike. Alivyofika pale ule wimbo kiukweli waliupenda sana.
Mm.
US Jizo akasema bana mimi naomba wimbo umpatie huyu msanii wangu wa kike. Mimi sikuwa na choo, nikasema basi haina shida kama umeupenda uchukue. Mimi nikawa nimempatia ule wimbo. Alichoniambia pale mwanzo akaniambia basi sawa haina noma, tutakuwa tunawasiliana, wewe utakuwa unakuja hapa studio. Sawa sawa, mimi nikawa nimeondoka. Nikajua tu si ni kawaida. Nikawa nimeendelea na shughuli zangu. Kama baada ya mwezi mmoja Ghost akawa ameniita, yule brother Ghost akaniambia bana boss kasema wewe unakuja kurekodi hapa bure.
Mm.
Rekodi ngoma atakuwa anasikiliza. Umeona bana. Kwa kweli nikawa naenda na rekodi na rekodi nasikiliza. Kuna siku nime nani simu yangu nakuta message, ameni text message ambia mimi Sjizo, ngoma zako nimezisikiliza, endelea kurekodi. Na usirekodi tu hapa hapa.
Mm.
Ukipata pesa karekodi sehemu zingine. Hakuniambia ukipata pesa, ananiambia ukiwa unapata sehemu za kurekodi, rekodi ngoma nifanyeje?
Yeah.
Nitumie. Hapo alinichanganya sana, ikanifanya niendelee sasa kupiga kazi. Natafuta hela zangu, nikipata hela yangu kidogo naingia kwenye studio ndogo na rekodi namtumia. Imeenda kama miaka miwili napambana, mwisho wa siku yani kama tunapotezeana kabisa na nini, kasha kata tamaa.
Yeah.
Mimi naendelea ndo hizo hasa, pengine naenda kwa Rayvanny, naenda huku, naenda huku, lakini ikipita muda pengine ananipigia simu, vipi uko wapi? Njoo studio tunakutana, nunulia chakula na nini na nini. Haniambii kama nakuchukua. Yeye alikuwa ananiambia wewe rekodi tu. Sasa kuna wimbo mmoja unaitwa Sumu, niliurekodi, akasema wimbo nimeupenda tu shoot. Na nataka nikushutie kama utatoa sawa, akagharamia na nini nguo na kila kitu, tukashoot ule wimbo. Baada ya kutoa tukaweka ndani tena. Umeona ile video akawa ameiweka ndani, hajanipatia video, akaweka ndani, akaniambia wewe endelea tu kurekodi. Nikaona sasa hii mbona kama ni changamoto. Bado sikuendelea kukata tamaa, kaendelea kurekodi. Kuna siku nakumbuka ilikuwa jioni kama saa 1, nimetoka kwenye kazi zangu, nikawa nimeenda pale studio. Nilivyoenda nikamkuta pale, akaniambia sasa Madini, mimi naona sasa safari hii tuanze kufanya kazi. Tuanze kufanya kazi, naanza kukuchukua. Kuanzia sasa hivi utakuwa msanii wangu. Utaendeleza na shughuli zako, lakini ukae kichwani mwako kabisa ukijua kwamba muda si mrefu tutakaa chini, tutaanza kusimamia kazi zako. Ndio afadhali ukaanza kuja sasa. Umeona bana, ndo siku moja moja ananipatia pesa kidogo ya matumizi na nini. Afadhali ukaanza kuja na ndo kanichukua kabisa, akaniambia njoo ukae kwangu, ndo mpaka sasa hivi nipo kwake.
No, bado yule msanii ashakuja I think mara mbili hapa, msanii wake wa kike yule. Anaitwa nani?
Leslie.
Leslie. Bado mko kwenye lebo hiyo?
Hapana, sasa hivi hayupo.
Yeah, hayupo. So uko wewe peke yako?
Niko peke yangu.
Ah, okay. Na tangu uanze kufanya kazi na SGizo umeshafanya ngoma ngapi ambazo ni official ukitoa hii na Anjella?
Kuna nyingine nimefanya na Mabantu inaitwa Zungusha
Ah, ile ilikuwa part ya SGizo eh?
ya SGizo, ipo nyingine nimefanya Nimekusamehe, na wengine nimefanya Mawazo na Yatapita, zote hizo ya.
Mhm. Okay.
Na zote zinapatikana YouTube zipo.
Okay. Hii hapa ya Anjella naona ndani ya muda mfupi sana inaelekea kuwa na milioni 200,000 tayari, au sio?
Na tupo on trending namba 12 kama sija.
Which means inafanya vizuri sana, au sio?
Inafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulitarajia kupata hiyo reaction ya unaoipata sasa hivi?
Kwa kweli sikutegemea.
Eh.
Mimi nilijua, unajua kwa mara ya kwanza naanza kuachia nyimbo na yani kadri ninavyozidi kuachia nyimbo, nikitoa wimbo huu unazidi, huu unazidi, nikitoa na Mabantu. Kwa hiyo nilivyotoa huu hapa, huu umekuwa mkubwa zaidi kuliko zingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kadri ninavyozidi kutoa kazi zangu, watu wanazidi kunipokea, naona kabisa safari yangu inaelekea kuzuri.
Okay. Na mzee anasemaje sasa hivi?
Ni faraja kwetu kwa sababu anaona ukubwa anaokuja nao sasa hivi ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yani kadri tunavyoachia kazi, nampa moyo kwamba tukizidi kuendelea kufanya kazi kubwa zaidi ya hizi tutafikia malengo yetu.
Mishemishe za machinga umeachana nazo sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli sifanyi kwa sababu mzee.
Umeamua kufocus kwenye muziki zaidi?
Ya, sasa hivi nipo kwenye muziki kwa sababu kipindi kile nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa hata pesa ya chakula yenyewe ilikuwa ni kipengele. Kwa hiyo kuna muda uko ukikaa tu hivi studio, kwa sababu Max alikuwa ameturuhusu kukaa studio.
Yeah.
Akipata chochote kitu siku hiyo tutakula, kama hana pia sasa inabidi wewe mwenyewe upambane. Kwa hiyo nilikuwa nafanya zile kazi kwa sababu ya kujikidhi mahitaji yangu mwenyewe, sabuni na nini. Umeona? Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mzee yupo ananisupport, tukipata tunakula, tukikosa tunalala.
Yeah. Au sio? So bado bila shaka plan yako kubwa kuona siku moja unamshirikisha Hamu au ama ndoto ishapotea hiyo?
Haiwezi kupotea, sio Hamo tu, wasanii wengi, yani sio Hamo tu, yani natamani kufanya na wasanii wengi wako.
Aha.
Mimi msanii yote anayefanya vizuri ananivutia sana kufanya naye, kwa sababu naamini nikifanya naye kwa namna moja ama nyingine nitafika sehemu.
Yeah. Okay. So lazima tu test talent yako na usikie akapela ya ngoma yako sasa hivi Tunapendana. Kupe fursa hiyo hapo, tupe ladha kidogo.
Asa oh baby, mwenzako napenda ile michezo chumbani tukichezaga, oh tukichezaga, najua hawapendi wakituona tukiwa wawili, viro vinawaumaga, oh vinawaumaga. Ah, kifo cha mende chali chali, hainogi chai bila sukari, oh hainogi hainogi, nakosagara ukiwa mbali, we kama meli mi bandari, oh bandari bandari, ah, vile tunapendeza, oh, unaniweza, oh, vile tunapendezana, ah, baby unaniweza, ah, Unanipenda na mimi nakupenda, unanipenda na mimi nakupenda, unanipenda na mimi nakupenda, tunapendana.
Ngoma inaitwa Tunapendana, anaitwa Madini. Tafadhali na kuwekea link kwenye description ya video hii, nenda kamsupport msanii kutoka label au tuseme kampuni ya SGizo Music. Jamaa ambaye anapenda kusupport talent kaamua kuwekeza kwake. Shout out sana kwa SGizo, ni mtu wetu wa karibu sana by the way. Shout out sana kwa kuendelea kusupport talent mbalimbali. Lakini pia wewe mchango wako mkubwa sana unahitajika kusupport talent kama ya Madini, na ndo hivyo cha kufanya, link kwenye description ya interview hii, nenda kasikilize video ya ngoma yake. Cha mwisho ungependa kuambia nini mashabiki?
Cha mwisho cha kuambia mashabiki, wanisupport, waende YouTube wakasubscribe my YouTube channel Madini_TZ, utakuta nyimbo zangu ziko pale. Sasa hivi nimeachia wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Tunapendana, Madini featuring Anjella. Kuna video iko pale, pia kuna ngoma zingine zipo na ngoma zingine zinapatikana Boomplay, Audiomack, Spotify na kwingine kote kuna kuuza muziki. Pia unaweza ukanifollow Instagram kama Madini_TZ. Sina lingine, mtushike mkono kwa sababu sisi tunapambania na sisi tufikie malengo kama watu wengine. Bila kushukua mkono hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo ombeni support yenu.
Kabisa,
Mimi mtoto wa Kitanzania, mnisupport, timize malengo. Ni hayo tu.
au sio? So asante sana Madini, kila laheri katika kupambania kombe, au vipi?
Asante sana bro, asante sana.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi, kwa heri.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante, wewe ni mwana SnS wa kweli.